Kama kawa bado tunaendelea na sasa hivi nipo na babu. Babu, mambo vipi?
Iko poa.
Heshima yako mzee wangu.
Marahaba, ujambo?
Sijambo kabisa na kutizama leo huko au katika ile kongamano, labda ungeweza kushare kidogo nini ambacho kimekufanyia, yani kitu ambacho kimesababisha mpaka wewe kufika hapa katika ile kongamano la wasanii waigizaji, ili watu wengine waweze kujua zaidi.
Kwanza ni wajibu wangu kufika kwenye matukio kama haya kwa ajili ya kujifunza. Unajua elimu haina mwisho.
Yeah.
Anayekwambia mimi nimeelimika, nimetosheka, huyo ujue nafikiri atakuwa amefeli.
Atakuwa amefeli.
Yeah.
Sasa na mzee atakuwa amefeli.
Yeah.
Safi sana. Na umejifunza nini katika hili kongamano? Maana kuna vitu vingi vimezungumzika. Nimemwona pale waziri wa dhamana kabisa ya tamaduni, sanaa na michezo alikuwepo, na bodi ya filamu nzima ilikuwepo pale. Kuna mambo mengi yamezungumzia, na una maoni gani juu ya hili swala?
Kwa kweli nimejifunza mambo mengi sana. Japo nilikuwa nikijitambua na kujielewa, nimezidi kujitambua, nimezidi kujielewa, nimezidi kuijua thamani yangu. Na nimeweza kujifunza ni namna gani ya kuendelea kuilinda brand yangu isianguke. Ila pia lazima nimpongeze Wema Sepetu kwa kujitambua kwamba hana brand imeshuka, na naamini kwamba na yeye atakuwa amejua wapi amejikwaa. Ila kama hajajua, atakuwa hajajua wapi amejikwaa, bado ataendelea kufeli.
Okay. Kwa hiyo Wema Sepetu nampatia pongezi. Na ni mtu gani mwingine pia ameongea point ambayo imekukuna sana kiasi kwamba ukafa, kumbe ningejua mapema basi Tanzania tungekuwa tumefika mbali. Swala la kwanza. Na lingine nauliza kwamba unaizungumziaje sanaa ya 2019 sasa hivi mpaka na miaka mingine inayokuja, kwa sababu naona kama hili kongamano linalofanyika sasa hivi ni kama linataka kurenew sanaa. Unayazungumziaje hayo maswali mawili niliokuuliza? Swala la kwanza na la pili.
Kuna dada huyu anaitwa nani, anti nani wanamuita Anti Baraka, eh?
Anti Baraka. Ni Anti Baraka au
Anti Baraka, Anti Sadaka, kitu kama Anti Sadaka.
yeah.
Ise ameongea vitu ambavyo vipo kwa wasanii, kwamba wasanii wengi wanaigiza maisha sio yao, wanajidanganya wao kabla hawajadanganya watu wengine. Hilo ambalo nilikuwa nikilitambua na nimeendelea kujifunza zaidi. Na kwenye 2019 mimi niwaahidi kwamba kila tunavyopata elimu tukiitumia tunakwenda kufanya vitu vizuri zaidi, tunairudisha tena tasnia ya filamu Tanzania kama ilivyokuwa mwanzo ama zaidi ya mwanzo ilivyokuwa.
Story nyingi sana mtaani ni kwamba wanadai wasanii waliokushapata nafasi sasa hivi hawapatii nafasi wasanii wengine kama alivyokuwa anafanya marehemu Kanumba. Kama tulivyokuwa tunaona marehemu Kanumba aliwainuaga wale watoto, sawa, na inaonekana alivyopoteza uhai wake na watoto pia katika sanaa wamepotea. Unalizungumziaje hili swala?
Mimi labda niseme marehemu Kanumba aliinua watoto wawili lakini kuna walioinua watu zaidi, sio watoto. Unajua ukifanya kitu na watoto utasifika sana. Nitakwambia mtu mmoja marehemu Sajuki ameinua watu ambao sio watoto, ni wengi. Ukiangalia movie zake nyingi za mwisho ya kucheza main character, alikuwa anawapa watu nafasi. Sawa. Na ile ni imani tu ya kwamba sijui ameondoka fulani, ili hapana. Ili soko lipo na tasnia ipo. Tunachotakiwa tuwe na weledi, tuwe na ubunifu. Mimi niseme hao waliotangulia wamefeli ubunifu, hawana 90%. Ila sasa hawa wanaokuja sasa hivi wanakuja na ubunifu mpya.
Sasa hawa wanaokuja inasemekana kwamba waliokwishafika pale juu wanashindwa kuwashika mikono wawavute ili waweze kufika pale na wenyewe walipo ili waendelee. Inaonekana kama wamewekea uzio, kila mmoja akitaka kunyanyuka anapigwa teka anashuka chini. Wewe unazungumziaje hili swala?
Mimi nikwambia hilo lilikuwepo wakati wa enzi wa steps, kwamba madam huyo ndo anauza steps basi hawezi kupokea filamu steps mpaka huyo awepo. Ile ndo ilikuwa kizuizi. Sasa hivi bidii yako, mimi niko tayari kumuinua yote ambaye anaona ana bidii na anataka kufanya. Mimi namsogeza mbele kwangu, sio nyuma yangu au ubavuni.
Safi sana, hiyo ni nzuri kabisa na nimeipenda. Unaweza kumuinua mtu na kumweka mbele. Wewe sasa kwa mtazamo wako unaizungumziaje sanaa ya miaka 5 iliyopita ni ya miaka hii inayokuja?
Sanaa miaka 5 iliyopita ilikuwa na ukiritimba ubinafsi ambao tumeshauzungumza sana kwenye vikao vingi, unaendelea unaenda kupotea. Na ukipotea kabisa ule, tasnia ya filamu itabadilika.
Tasnia ya filamu itabadilika. Na wewe labda ushawahi kufikisha ili swala la kwamba tutoe ukiritimba huu, tupush hivi vitu ambao ili tupush vitu viende mbele tufikie level ambazo wengine wamefikia, au ndio umebaki nalo kichwani na wewe?
Kaka, nafikiri ukiuliza watu ambao wanakuwepo kwenye vikao watakwambia babu wa hafichi, yani kama ni kibuyu kile unajua kibuyu hakifichi mbegu, basi ndio mimi. Na kikitikisika tu kimecheza. Sawa, huwa nawaeleza na sichoki. Hata kwenye misiba tukikutana, kwenye misiba tukiitana hivi, Tukiongea alafu mimi nawapaga mifano ya wasanii wa mikoani, hatuna ubinafsi, tunasupport. Lakini ingekuwa nyinyi Dar es Salaam, huu ukweli ukilitimba ni watu wa Dar es Salaam, mikoani hawana huo.
Nimegundua kitu kimoja. Kwa wewe ni msanii wa mkoani. Unatoka mkoa gani baba?
Mimi natokea mkoa wa Morogoro.
Kwa Morogoro wewe naye ni mkubwa, yani kama wasanii wa huko Dar es Salaam walivyo wakubwa.
Lakini ukija Morogoro ukiambia babu msanii mkubwa, lakini hivi naweza nikaonana naye, atakwambia da, yani bora hata mimi utaona shida kunaona, lakini babu ukimwambia anaanza hata kufuata ulipo. Niko hivyo.
Safi sana, nzuri sana hiyo na nimeipenda kabisa. Yaani kwamba hujajitengenezea uzio kama wengine walivyojitengenezea.
Hapana, yani niko tayari nikufuate wewe mwenye shida na mimi, sio wewe mwenye shida unifuate mimi, hapana. Kama ni wepesi mimi kukufuata, basi nitakufuata wewe.
Jambo zuri sana, jambo lenye busara. Una maoni gani sasa na unafungaje sasa? Ni kwamba bana, leo nimejifunza hiki na natamani kukiona hiki kitu kinaendelea. Naomba uambie watu wote ambao wanakutazama na ambao washakata tamaa kutazama tamthilia za Kitanzania, wanadai kwamba tamthilia za Kitanzania mbovu, ubunifu hamna, na unawashauri nini sasa ili kuwatia moyo ili waweze kurudi kuendelea kusupport?
Mimi niwaambie sasa hivi watu wa mikoani tumejipanga sana na tunawaambukiza watu wa mkoa wa Dar es Salaam, mikoa ya Dar es Salaam, waende waangalie tamthilia zinazokuja. Tunakuja na ubunifu mpya na uchezaji mpya, kwa sababu wachezaji wengi ni wapya na wengi wako kwenye kujifunza. Kuna watu walikuwa wanafanyia uzoefu, sasa hivi tumewaweka pembeni, tunakwenda kucheza nao watu ambao wanajifunza kitu cha kwenda kukifanya.
Asante sana babu kwa time yako na asante sana kwa maneno yako mazuri. Mungu akubariki, uendelee kuinua vipaji vingine na vingine tuweze kufikia level za juu. Heshima ya Tanzania ya Bongo Movie irudi kama ilivyokuwa zamani, kwa sababu tulikuwa tunawakimbiza hadi Nigeria, lakini sasa hivi Tanzania inaelekea kupotea kabisa na watu washakata tamaa kabisa kutazama kona. Kuomba haya mawazo yako uliyosema yafanyie kazi ili tuende tufike mbele. Na mtazamaji wa Boncena TV Online, nikukaribishe tena, nikwambie kwamba usisahau kusubscribe kwenye channel yetu na comment na kulike na kushare link kwa kila mmoja ili aendelee kupata hizi habari, na bonyeza alama ya kengele ili kupata information zaidi. Wananita Waraga Liheso 30 mara mbili. Ungana nami mpaka mwisho wa hii issue.